سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا. بالذكر بالآيات نبلو سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوى مقيلا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
هدي.
Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuhusiana na Ibn al-Qayyim na hadithi anazozitolea hoja, basi ni vyema zikapitiwa vizuri, kwa sababu maulamaa wamemlaumu kwamba katika masuala ya itikadi yale ambayo moyo wake unamili nayo, basi yeye hataharaj kutumia hata hadithi sio dhaifu tu au dhaifu jiddan, bali hata hadithi ikawa ni maudhu, hilo kwake yeye si zito. Na mchezo maal asafi shadid, Ibn al-Qayyim hutumia uslub wa kufanya tadlis na talbis, kuianza kuisifu hadithi na kuinyanyua ila anani samaa mpaka ikafika mbinguni, kuisifu hadithi hiyo kwamba ni nzuri, ni hadithi iliyosahihishwa na maulama, wa kalam tawilun wa aridh, na maneno marefu na mapana. Lakini si hivyo tu, hata khurafat, baadhi ya khurafat anazipitisha kichwa mchungwa maal asafi shadid. Na haya ni lazima yajulikane, kwa sababu hawa ndugu zetu wa Kiwahabi wana ghuluu na mashekhe zao, wanachupa mipaka na mashekhe zao, huwa hawaoni yale ambayo wanayasema na kuyaeneza kupitia njia mbalimbali ambayo yote ni khurafa, khurafa kabisa, khurafa. Yani kijana wa darasa la tano la sita ukimwambia basi kiwa pasi na kumbabaisha, nakwambia hili swala halikubaliki, haliwezekani. Halafu anakuja mtu kama yeye analitia katika vitabu vyake na kulitangaza. Nimesema kwamba haya ni vyema yakajulikana, kwa sababu wanastahdif ulama almadhahib thania, wanalenga maulama wa madhehebu nyingine kuwataja kwa kuwadunisha. Utamkuta amekuja kumtaja Al-Ghazali, Al-Imam Al-Ghazali ni katika maulama wakubwa Kishafii, mpaka wanasema bwana huyu, Ibn Taymiyyah anasema huyu bidhaatuhu fil hadithi muzja, huyu bidhaa yake, yani alicho nacho katika ilmu ya hadith ni kitu kidogo kabisa, kidogo kidogo, hakina nini. Sasa ala kulli hal, mimi sitaki kusema kwamba bidhaa yake ni kubwa na hivi, la, ni kweli yeye hakubezi sana katika ilmu alhadith, kwa hivyo kaingia katika kuhtaji na ahadith kathira dhaifa na baadhuha mawdhu'a, lakini pia ana mazuri yake katika aliyoyataja, na mazuri mengi tu. Hujaribu kuponda kitabu cha Imam al-Ghazali Ihya Ulumuddin, lakini subhanallah, mimi kanifurahisha Imam Nuruddin Salimi, na biidhnillahi taala siku moja pasi na siku hii ya leo tutakuja kutaja vipi kamnakish al-Imam al-Ghazali. Kataja kwamba kuna walakin, lakini pia kakisifu kitabu chake min jihatin ukhra, na hii ndio insafu inavyotakiwa. Hasa hao ndugu zetu wa Kiwahabi ili hawana wao ni ghuluu, ni kupindukia mipaka katika kuwasifu mashekhe zao, na kwamba sisi la nahtaji illa bihadithin sahih wa qala Allah wa qala Rasulullah wa qala Rasulullah. Lakini ukija ukiangalia kiundani unakuta mambo ni tofauti kabisa. Hapa kwa leo niwapelekee ndugu zetu kama ni zawadi. Zawadi hii lengo lake ni kuwaondoa katika alghulu, kuchupa mipaka, na si hivyo tu, na kuwafahamisha khurafati ambazo wao wanazo. Sheikh Ibn al-Qayyim katika kitabu chake kinachoitwa Miftah Dar Saada kazungumza mambo, akaja kumzungumzia nyangumi, Akasema nyangumi na akazungumzia aljarad, panzi au nzige. Akasema hivi, aljaradu nathratu hutin min hitani albahr, huyu nzige au panzi ni ile mrusho wa pumzi za nyangumi miongoni mwa nyangumi wa baharini. Nathara ni ile kupenga kwa kutumia pua hivi, na nyangumi akitaka kuvuta pumzi huja mpaka ala sathi albahar, kisha ukaona kama fountains inatoka hivi, maji yanaruka, wanavuta pumzi, kwa sababu yeye ni samaki ambaye ana kama binadamu, anakusanya pumzi alafu anazamia, kwa maana anavuta oxygen. Kwa hivyo ni mpaka aje juu ajaze, alafu anazamia baharini mpaka ikimalizika tena kuja tena juu anavuta. Kwa hivyo anasema asili ya kiumbe hichi panzi au nzige anatokana ile mpengo au mrusho wa pumzi za nyangumi, kwamba akitoa ile maji basi yanatoka mapanzi. Yanthuruhu min minkharaihi, huwarusha hawa au humrusha huyu panzi kutoka kwenye tundu zake mbili za pua. Sasa jamani, hii ni khurafa, hii ni khurafa. Ma kana yanbaghi an tantalia ala man huwa adna min Ibn al-Qayyim fadlan anhu. Ilikuwa haifanani kabisa itikadi au fikra kama hizi kumpitikia Ibn al-Qayyim. Sisemi Ibn al-Qayyim, bali chini ya Ibn al-Qayyim, kwa sababu hii ni khurafa, ni khurafa. Wengine wanasema, wengine sijui yule twiga anatokana sijui na mnyama gani na mnyama gani. Haya mambo ni vitu hivi vya kutungatunga ambavyo haviko, na yote haya ni kwamba kaathirika kwa namna moja au nyingine, japo hapo yeye kaleta kama ni maaluma tu, lakini kiasli huko kuna hadithi, kuna hadithi yanasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba eti kasema. Maanake lazima tuseme eti tufahamu kwamba hii hadithi sio kwamba innahu nathratu hutin fil bahr. Hii hadithi kaipokea Tirmidhi. Uzuri wa Tirmidhi yeye kaidhoofisha, na pia kaipokea Ibn Majah. Kwa hivyo ala kulli hal, ndugu Islam, hizi ni khurafa, lakini husikii hata siku moja, husikii na hutosikia, labda baada ya kutaja haya magorogojo ndio watatia akilini ndugu zetu wa Kiwahabi, inawaita ndugu zetu wa angalau ima watatumia njia moja kati ya mbili, asukut, watanyamaza anil akharin, kuhusu maulama wa madhehebu nyingine. Wakinyamaza kuna policy tutaifuata, in sakatu anna sakatna anhumu, wakitunyamazia na sisi tunanyamaza. Ama ikiwa wao wajikweze juu kwenye migongo ya wengine, basi haitokuwa dhiki na sisi kuona boriti zilizomo katika macho yao, tukawaambia jamani, sasa umefika wakati wa kwenda hospitali, na sio hospitali, ni kwenda gereji mkatolewa boriti mlizonazo katika macho yenu, au kwa fundi wajenzi wa nyumba mtolewe boriti hizo. Naam, hii pekee ndiyo itakayo kuwavuta katika al-i'tidal, katika kutokuchupa mipaka wakati wanazungumza. Wao kanataka kuzungumza mambo walete tu, si lazima waguse wengine, lakini ikiwa hilo hawanalo, basi unajua kuna msemo unasema man jarra dhuyulan nasi jarru dhuyulahu au jarru dhailahu, anaivuta nguo za watu na watu watamvuta nguo yake. Kwa hivyo ndugu Islam, hilo ni moja tu nililitaja, lakini kuna mengi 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 tena mengine subhanallah ya katika itikadi imefikia kiwango kibaya kabisa, kibaya cha Mungu yuko wapi? Basi unaambiwa yuko kwenye mgongo wa nyangumi. Tutakuja kuzungumzia katika munasaba mwingine, na hapa na astaghfirullah, na maulama wanasema hakil kufr, hakil kufr laisa bikafirin, mwenye kuhadithia kufru basi si kafir. Hii ni kufru, huu ni mtelezo mbaya sana. Mungu kwa yuko kwenye nyangumi, tutakuja kuiona katika fursa nyingine biidhnillahi taala. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
مقيلا. هدي من الرحمن ظل وارف، يحيي الوجود لكي يعود جميلا. فتسامت الأرواح تسبيحا له.